Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kuna kurukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yatuliza wafanyakazi mishahara mipya. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Marufuku kuingiza vifaranga kuanzia Julai 30, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango ataka elimu biashara hewa ukaa, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Uganda yaridhishwa matayarisho ujenzi bomba la mafuta, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ACT Wazalendo yaunga mkono mageuzi polisi, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilio nyongeza mishahara, watumishi washangazwa na kiwango cha nyongeza walichopata katika mishahara ya Julai. Serikali yataka utulivu, kutoa ufafanuzi wiki hii. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika siri nzito nyuma ya saluni za kisasa, habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia apandisha thamani ya Tanzanite, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jumapili ya leo gazeti Mwananchi limeandika ACT wataka mabadiliko ya sheria ya vyombo vya ulinzi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumapili ya leo limebeba makala mbalimbali. Ipo kona ya Dr. Mauki, habari katika ukurasa wa 18, lishe bora katika ukurasa wa 13, pamoja na kona ya Dr. Maro katika ukurasa wa 19. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili leo yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, nyongeza mishahara serikali kizungumkuti, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. ACT Wazalendo ibuka na mambo sita mageuzi polisi, habari katika ukurasa wa pili. Migogoro ya ndoa chanzo cha ukatili nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni wazazi watelekeza watoto watatu, baba aoa mama aolewa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali yazuia uagizaji vifaranga vya kuku, habari katika ukurasa wa 3. Wanachama 400 watishia kurudisha kadi za CCM, habari katika ukurasa wa 4. Unamkataa mume wa kwanza unarudi na talaka, mrudiane, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe katika ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani imeandika Simba kumenoga, Otara afunguka, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Sirro asepa na ushahidi wa Lissu, habari katika ukurasa wa 4. UVCCM kikangoni sensa ya watu, habari katika ukurasa wa 3. Mshahara mpya kizungumkuti, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Daima ni babu duni, wapinzani tulibano msalabani, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. EAC kupeleka majeshi DRC, habari katika ukurasa wa pili. Siasa za ukabila chanzo mgogoro Loliondo, habari inaendelea katika ukurasa wa 16. Serikali isipeleke mkataba mwingine TICS, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumapili ya leo ni Tanzania Oman Sasa kumenoga ni kutokana na ziara ya Rais Samia. Wataalamu watua KIA kufanya upembuzi yakinifu kuona namna viwanja vya ndege nchini vinavyoweza kukuza biashara. Profesa Hayarara ataja biashara ya samaki, matunda, nyama na mboga mboga. Mabalozi waanika mikakati kunadi fursa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika mpango wataka wananchi wapewe elimu fursa hewa ukaa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika hii ndiyo saratani ya tezi dume. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi ampa tano Manzurui kutekeleza ilani ya CCM. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele, mitaala vyuo vikuu kufumuliwa kukidhi ushindani wa soko. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Masharti magumu riba mikopo ya benki ya waibua uchumi wanasiasa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi akosha utekelezaji miradi kusini, asisitiza hati miliki kumaliza migogoro ardhi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Othman aguswa utendaji wa Rais Samia. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kutoa ufafanuzi nyongeza mishahara. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Mama Mariam ahimiza wanawake kuungana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kusini waonya uhujumu zao la karafuu. Habari katika ukurasa wa 4. Mnangagwa ataka sekta ya madini kwa juu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Samia mgeni rasmi siku ya Mashujaa. Maadhimisho hayo yatafanyika kesho katika uwanja wa Mashujaa Dodoma. Waziri Mkuu Majaliwa akagua kuridhishwa na maandalizi ya maadhimisho hayo. Rais aelekeza pia yaadhimishwe nchi nzima kwenda kwenye maeneo muhimu ya kumbukumbu kwenye mikoa yao. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Biteko ataka wananchi kuimarisha mahusiano na wawekezaji. Habari katika ukurasa wa 5. Aweso Charuka wakandarasi wasio na kasi miradi ya maji. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika e bwana, kazi imeanza. Aziz Ki ndani Kambole aliamsha Lomalisa avunja ukimya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Zoran Kiboko aleta mifumo mitatu Simba kuitesti na Yanga, Ouattara anza mambo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bayern stori zao ni Keni tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hiyo Stars inachapa matokeo ni 1-0 Stars vs Somalia, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Dodoma yazidi kukusanya kijiji, hadithi ya machozi hao wagosi wa moto. Habari zote zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele likiandika kufuzu CHAN Julai 30 ni Tanzania vs Somalia saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Sport Extra Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waarabu waipa Simba kifaa, ni mbadala wa Sako kutoka Ivory Coast, anapiga winga zote, kiungo wakati striker. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika mastaa 7 wamsubirisha Nabi Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kutoka Misri, Zoran afumua kikosi Simba, atambulisha mifumo mitatu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Ouattara awachimba mkwara mzito Yanga, asema amekuja kushinda makombe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kambole apewa jezi ngumu Yanga, jezi gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Taifa Stars yaichapa Somalia, matokeo ni Taifa Stars 1 Somalia 0.
mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na gazeti Sport Extra linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili leo ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.